Wahenga wanasema anayesifu mvua huwa imewahi kumwonyeshea. Na mimi nilipokushukuru wewe kwa unitengea wakati wako, nafanya hivyo kwa kujua uzito wa majukumu yako. Kwa maneno mengine, nimewahi kunyeshewa na hiyo mvua. Wakati alionao rais ni mfinyu sana, mdogo sana, mfupi sana. Rais hana wakati wa anasa. Ndiyo maana Mheshimiwa hayati ndugu yetu Mzee Magufuli akasema hapa kazi tu. Ndivyo wakati ulionao wa marais. Utatusamehe kwa kushughulika shughulisha kwa mambo hayo. Na mimi nakushukuru sana kwa kukipa kitabu changu thamani ya wakati wako na kuona kinastahiki uwepo wako kwenye hafla ya uzinduzi wa kitabu hicho. Mungu azidi kukubariki kwa kukupa afya njema na upendo wa umma wa Tanzania unaowaongoza. Mheshimiwa Rais, napenda kuongeza kidogo mawili matatu katika hotuba yangu kwa kurudia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi wa neema alizonimiminia katika maisha yangu. Kwanza namshukuru kuniumba mwanadamu. Angetaka anganiumba mnyama wa porini mwenye kusakwa na majangili na kuniua vichakani. Pili, Mwenyezi Mungu amenijalia umri mrefu ulioandamana na afya njema, uzima wa mwili na akili iliyotimamu, pamoja na kunipa masikilizano mema na viongozi na raia wenzangu katika nchi yangu. Kana kwamba haya hayatoshi, Mwenyezi Mungu akaniongezea hidaya ya uongozi wa serikali ya Zanzibar mwaka 1984 uliofuatiwa na ule wa serikali ya Muungano mwezi Novemba mwaka 1985. Hiyo ni neema kubwa na upendeleo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Njoo kijana wangu. Haya. Maliza kwa nabii yangu.
Anayeendelea ni mtoto wa Mzee Mwinyi, Mheshimiwa Abdallah Mwinyi, mbunge.